Kuhusu Umechelewa. Umechelewa ni zile nyimbo ambazo mtu unatamani uimbe hata akapela kwa sababu very melodic, yani ni wimbo mtamu yani.
Yeah, kweli kabisa kabisa, eh.
Nimependa hiyo huo yeah.
Mfumo ni ule ule, tumemaliza na mapiano tunarudi na mziki tofauti.
Yeah.
Yeah.
So Umechelewa ni true story.
Hapana, sitaki kuwa mwongo.
Okay. Yeah.
Ila kipindi naandika Umechelewa nilikuwa kwenye penzi zito sana.
Sema mapenzi yako mapenzi chini ya maji.
Nilikuwa kwenye penzi zito sana. Umechelewa ni wimbo ambao unamzungumzia mtu ambaye yupo kwenye mapenzi ya furaha kiasi kwamba anamuuliza ampendaye,
Kama Bugatti na Zailisa sasa hivi, si ndio?
ehe, kwamba Zeli ulikuwepo wapi?
Yeah.
Bugatti nilikuwa nakutana na maneno ya ajabu ajabu, sijui unanielewa hapo.
Yeah.
Yaani kama unavyoona Manara na Zailisa sasa hivi, kwa sababu ni wimbo ambao unazungumzia mtu kwenye namna ulikuwepo wapi, mimi siku zote napata tabu za mapenzi.
Kabisa.
Unajua watu wengi wanapitia hizo nyakati kwamba kuna mtu mmoja tu anatokea anakuletea miayusho kwenye maisha, yani ya kutesa, alafu anatokea mmoja anakufanya usahau. Kwa hiyo kipindi naandika wimbo nilikuwa naonekana naandika idea ngumu sana, hata ofisini imetusumbua kidogo.
Yeah. Yeah.
Unajua kipindi naenda kushoot, nakupa hiyo bro zangu.
Yeah.
Tumekaa vikao zaidi ya vitatu mimi na Diamond. Mimi Diamond director pia tulikuwa tunashoot naye. Ananiambia tunatakiwa tukubaliane. Hii nyimbo inaeleweka kwenye engo ipi? Ukisikiliza sasa hivi hapa haraka haraka ukisema ulikuwa wapi? Mfano ulikuwa wapi wakati nalialia na mapenzi, ulikuwa wapi wakati silali nakosa usingizi. Unajua hadi ukifika hapo unahisi kama kuna mtu anamwambia wewe ulikuwa wapi mimi kipindi nalia. Yaani kama unamsema.
Kama kitu negative.
Sio
Kama lilikuwa ni kosa lake. Kwa nini
kama ni kosa lake.
Yani umenifanya niteseke wewe
umechelewa?
Niteseke sana, ulikuwepo wapi mimi mpaka silali, nakaa hivyo.
ujue. Yeah.
Lakini ukija kunisikiliza ninachokuja kuendelea nacho mbele, unaelewa kumbe anamwambia mwanamke kwamba ulikuwepo wapi wakati muda wote. Mimi napenda sana kufungua au napenda kuwa na opening za nyimbo ambazo zinamfanya mtu akasikilize mbele. Yaani kuna namna napenda kufungua, yani nisipofungua hivyo na lazima nirudi studio nibadilishe wimbo.
Okay.
Yaani mpaka nifungue kwenye namna ya mwanzo sana kwamba bwana nataka aseme nini?
Ile mistari michache ya mwanzo lazima iwe powerful sana. Yeah.
Yaani
Yaani kifupi ni kwamba ili mtu aelewe lazima asikilize wimbo mzima.
wimbo mzima.
Amalizie.
Yeah.
Yaani nataka yani kwamba nikifungua anaona au lazima nisikilize kwa nataka kusema nini?
Yeah.
Vipeperushi vinasamba eti natafutwa nimepotea. Unaona okay, mtu msikilize.
Amepotea hiyo, yeah.
Kwa hiyo unataka kumbe mbele kumbe kapotea kwa mwanamke hapo kwenye beseni anaogeshwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo watu wanapenda. So napenda sana kufanya nyimbo za watu kwenda kufikiria kupitia namna ambayo nafungua nyimbo, discipline yangu ya opening zile inanifanya napata zile credit za kuonekana da MBOSSO bado ni mwandishi mzuri sana. Napenda kwa sababu mimi mwenyewe inani challenge kufanya bora zaidi. Yani nikisikia wimbo wangu unaona natakiwa nifanye vizuri zaidi ya hivi, zaidi ya hivi, zaidi ya hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
So Umechelewa, inaenda baadaye inabadilika inakuwa wimbo mwingine tena.
Inakuwa kitu kingine. Kama hiyo pia ilileta shida. Nakumbuka niambiwa kwa nini usingefanya nyimbo, ufanye nyimbo mbili tofauti. Nikasema watu wanapenda kusikia vitu tofauti. Hii unaweza kuona
Idea mpya sana hiyo.
yani huu ni mziki ambao ni zouk, una kama kompa, una kama bongo flava, lakini unavyoweka kitu cha Kiswahili mwishoni, mtu anaenda kupenda mara mbili ya vile ambavyo mimi nilikuwa natarajia.
Yeah.
Kwa sababu watu wanapenda vitu tofauti. Nikisema tu niache yenyewe iende zuku, ianze zuku, labda kama katikati ipigwe hivyo vinanda vya kompa pam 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 pam. Pili katikati je sijui tena chorus irudi tena, mwisho nifunge na kinanda. Ingekuwa tu common, ni mziki ambao watu tunafanya kila siku. Lakini ikienda afu mwisho tena unatia kama mdundiko fulani hivi. Watu wanapenda, na bwana sasa uko mwisho baba. Yaani ushakusikiza nyimbo afu unaona sasa uko mwisho. Ndo hatari, ndo napenda hiyo, inakuwa ni kitu kizuri zaidi. Kwa hata kipindi natoa nakumbuka na screenshot sijaifuta ile.
Okay.
Mimi naheshimu sana screenshot DM za washikaji wa kiume. Yaani washikaji wa kiume mara nyingi wanakujaga kuongea vitu real sana. Jamaa aliniambia sidhani kama ile nani nitakuwa sina. Nafikiri ninayo ile.
Okay.
Aliniambia MBOSSO umeshindwa kututendea haki sisi masela. Hivyo hivyo ninavyokuambia. Nikimaliza hapo nafikiri nitakuonyesha pale kwenye simu. Aliniambia umeshindwa kutendea haki sisi masela kwa sababu ngoma ni kali sana, ila inavyoingia hiki kijiti Imekaa ni sio yetu.
Kikike sana.
Bora ungefanya nyimbo nyingine. Afu na huku kwetu ungetuachia sisi watu wa nyimbo hizi. Nikamwambia najua huwezi kunielewa kwa sasa hivi. Baada ya siku 5 utanielewa.
Yeah.
Sasa sio siku 5, alinitafuta baada ya siku 3.
Ah.
Akaniambia sasa brother nakuelewa bwana. Hizi mambo hizi da tu kuachieni wenyewe tu wana muziki. Nao message yani siwezi kuondoka mpaka nikuonyeshe.
Okay.
Lazima.
Si, tuletee simu.
Mlete simu.
Eh.
Nilicheka sana yule jamaa, sijui anaitwa nani jina lake yule mwana.
Okay.
Yaani ngoja nijaribu kumtafuta pa sharp kabisa.
Mm. Ah, hiyo ni DM hiyo.
Ni shabiki tu.
Shabiki tu kabisa mwana. Anaitwa nani?
Ah, basi unazingatia sana mzee.
Ah, sana sana.
Yaani kwa sababu wengine labda anajali zaidi ya mtu ambaye yuko kwenye status fulani, labda mtu wa media au mtu maarufu.
Ah, mimi nazingatia sana.
Okay. Kai screenshot kabisa.
Nakumbuka ile screenshot. Yaani hiyo nakumbuka ni screenshot.
Mm.
Wapi yule mwana yule? Da, yani nisipompata hapa da. Ipo wapi yule? Okay, mimi nitachofanya kitu kimoja brother Sky.
Ehe.
Ili tusitumie muda mwingi.
Kama ukim.
Nikimpata mimi nakutumia screenshot ili tusaidie kukaa kwenye interview yetu.
Yeah. Very true.
Najua tunavyoongea hapa afu ikipita kwa pembeni watu wataamini kwa ukubwa zaidi.
Utatisha. Utatisha. Lakini alikuja kukiri yeye mwenyewe kwamba idea yako ni kali.
Alinitumia, yani ni lazima nitapata, je chukua hii. Lazima nitapata ile screenshot na lazima nitakutumia. Akaniambia brother, nimekubaliana naye.
Okay. Mm.
Nikamwambia brother, huwezi kunielewa kwa sasa hivi, nipe siku 5. Nakumbuka nilimwambia siku 5.
Yeah.
Kama sio siku 5, nimwambia kitu kama hicho, nipe kama siku 5 hivi. Baada ya siku 3 akaniambia, da brother, nimeelewa kwa nini.
Like,
Kwa sababu ukifanya kitu tofauti unawapa watu sehemu tofauti tofauti za kupenda.
mm.
Kuna wengine hao kazi yao wanapenda kucheza tu. Kuna wengine hao wanapenda kuimba tu. Ndio maana nikaona hili nitengenezee mazingira rafiki kwangu mimi, nipewe hata urahisi wa kufanya promotion. Najua kuna watu watapenda waimbe, kuna watu watapenda wacheze.
Yeah.
Kwa hiyo nimeibalance vizuri. Basi akanitumia kama da brother, basi naomba mambo ya muziki tukuachie wenyewe. Yaani lazima nikutumie leo. Tena nitajitahidi nikimaliza interview nifanye hapa hapa kabla sijatoka ili nisisahau.
Okay. Oh yeah. Yeah. So umechelewa ndo official video itakuja lakini.
Yeah, of course, yeah.
Yeah.
Itakuja official video.
Ile wapi ile imefanyia kile
Ile lyrics video ile ni Tanga.
green fulani stars. Tanga ile.
Tanga.
Mfunga safari kabisa.
Pale nilipokaa kwenye maji pale, kwenye kama bwawa nyuma.
Eh.
Pale kurudi juu. Ukimaliza lile bwawa linapoanza kuja chini na linapoanza kwenda juu, ndio kuna eneo langu lote lile.
Mm.
Kubwa sana.
Lako umenunua ni?
Wewe.
Eneo langu kubwa sana.
Heka ngapi?
Linafika pakubwa.
Ah.
Pakubwa sana.
Okay.
Ni Tanga mjini ama Tanga sehemu gani?
Pale kunaitwa Kitumbi.
Kitumbi.
Ukishafika Mkata, kuna sehemu pale tunakula kula sana nyama pale.
Mm. Yeah.
Mkata. Njia kwenda Handeni pale. Unapaacha, unaenda mbele kidogo, unapanda, unashuka, unapanda, unashuka. Unaingia kuna sehemu kunaitwa Kitumbi cha Ng'ombe. Kunaitwa Kitumbi cha Ng'ombe bila kukosea.
Yeah.
Ndo kuna hilo eneo kubwa sana. Namshukuru Mungu niliweza kidogo kutafuta sehemu ambazo najua kesho na kesho kutwa naweza nikafanya kitu pakubwa sana brother Sky.
Unataka kufanya nini pale mzee kote kule? Ulime au?
Mimi nimekuzwa kwenye ukulima pia. Wazazi wangu mimi ni wakulima.
Yeah. Okay.
Hata hivyo kwetu Rufiji tuna mashamba makubwa makubwa sana, wanalima lima waona zingatia.
Mm-mm.
Kwa hata huko naweza nikafanya, ila mimi natamani iwe nafanya vitu vya ufugaji. Yes, sijui kwa nini napenda mambo ya kufuga.
Yeah.
Yaani napenda sana yani. Nataka tu nipate elimu ya ufugaji nifuge. Napenda sana kufuga, kuwa na mang'ombe, mambuzi, labda ng'ombe 5,000, mbuzi sijui 30,000, yani makuku.
Yeah, I say.
Yaani napenda sana hayo maisha. Kwa sababu nilikuwa namwambia mtoto wangu mmoja anaitwa Yunus, ya mjanja mjanja sana.
Una watoto wangapi sasa hivi?
Nikamwambia
Huyu Yunus sijamsikia huyu.
Yunus yeye ndo wa kwanza.
Okay.
Anaanza Yunus, anakuja Ijazi.
Uh-huh.
Nilikuwa namwambia mtoto wangu anaitwa Yunus. Na nilimwambia kuna siku nilikuwa nimekaa na gita nje, umeme ulikuwa umekatika. Hiki kipindi cha mgao, umeme ulikuwa umekatika.
Eh.
Nikaa napiga gita, nikaa namwambia soma soma mwanangu soma. Baba yo sina urithi. Baba alikuwa ananiambia, hey, una urithi? Kwa anapenda kutania, hey, urithi ni mali sio?
Eh.
Kaambia hivyo. Kwa nikamwambia unajua kuna muda ukifika kwenye uzee, pesa inakuwa sio kitu.
Mm.
Yaani pesa inakuwa sio sehemu ya kuenjoy. Anaweza akawa hata mwanamke sio sehemu ya kuenjoy. Familia nzima inaweza ikawa sehemu ya kuenjoy na mazingira.
Yeah.
Kwa sababu nimejifunza na namuona mamangu, mimi mamangu akikaa nyumbani hamalizi siku 3. Nataka dereva anipeleke shamba.
Mm.
Yaani kwa sababu mazingira ndio yanakuwa
Ndio rafiki zake.
Ndio rafiki zake.
Yeah.
Kwa natamani nipate sehemu ambazo najua nakuwa, sijui nitakuja kufikia umri wa umri, nitakuja kuishi hadi umri gani, sijui Mwenyezi Mungu atanichukua lini.
Yeah.
Ila kuna mazingira ambayo natamani kuwa nayo kesho na kesho kutwa, ni enjoy, yani nifurahie kwamba nimekaa hapa, naona mashamba yangu, naona wanyama wangu wanazunguka, kwa sababu kuna muda ukifika, hiyo ndio inakuwa starehe shekhe.
Yeah. Unaona wanyama wanazunguka pale.
Yaani sio pombe tena, unaweza kuta tena starehe na kwa kahawa. Maisha ndio yanaenda hivyo. Hujagundua kwa kuna muda maisha yanakuwa tena starehe ni draft, gofu, bao.
Yeah, kweli, kweli.
Inakuwa sio club tena.
Ushafanya kila kitu tena vimechosha.
Yeah.
Sasa naandaa hivyo vitu mapema, nikishindwa kuvitumia mimi basi wajukuu zangu, watoto wangu waje kutumia.
Yeah.
Kwa hiyo na eneo kubwa pale, kuna eneo la kwanza lina kama eka sio chini ya 80 na kitu. Na eneo la pili
Igwe, Igwe, I say. Uh-huh.
na eneo la pili ile la chini ile. La chini naweza kana ngapi lile? Pakubwa kule. Kule ndo tulipashindwa kwa sababu kule ndo pakubwa kuliko huku juu.
Eh.
Na eneo la chini kabisa hilo kubwa sana. Hilo Brother Sky, Mungu akijalia tukipata tena interview nitakuja kuelezea lina nini ndani yake.
Eh. Okay.
Lina neema kubwa sana.
Ah.
Kama Mwenyezi Mungu atanijalia kupata waongozaji wazuri, kuna neema kubwa
Mm.
Sasa na madini nini?
sana.
I say.
Hilo shamba. Hamna. Lina neema tu kubwa sana sana.
Eh.
Hadi mimi mwenyewe linanifanya nimemuoga sasa hivi, kila nikikaa lazima niende mara kwa mara.
Unafunga safari kwenda Tanga hiyo.
Lazima mara kwa mara kila wiki. Hapa ninapozungumza na yeye kesho namalizia kushuti, kesho kutwa nitabidi niende tena.
Kwenda kuangalia usalama.
Kwa hiyo sasa hivi pale ni majani tu pale.
Majani pakubwa, kuna miamba, kuna sehemu nyingine kuna miamba, kuna waterfalls, kuna materemko makubwa.
Mhm. Ah, jamaa anataka kutengeneza nani nyingine ni inaitwaje ile ya Tanga ile? Magoroto hiyo. Sehemu ya hiyo ni big money hiyo. Safi sana.
Magoroto kind of thing.
Magoroto kind of thing.
Kama ile yani.
Kama ile I say. Mzee, kumbe ndo unawaza uko ukubwa huo mwanangu.
Napenda sana kuishi hivyo.
Yeah.
No, unajua sisi tuko tofauti Brother Sky. Mimi sijuagi nilikuwaje kuwaje nikafanya mziki.
Mm? Yeah.
Namshukuru Mungu kwa sababu ndio njia ambayo napata riziki. Ila kuna malezi ambayo mimi nimepitia.
Mm.
Yaani natamani nifanye mziki lakini nifikie kikomo nao.
Yeah.
Yaani kuna muda ukifika
Ujione ukifanya yani mpaka muda mrefu sana. Kuna muda utaacha wewe.
siwezi, sioni. Yaani lazima sijioni.
Alafu fanye nini sasa? Ndio ufanye ya mafu.
Nifanye maisha mengine.
Kwa hiyo unaandaa hiyo sasa hivi.
Natamani niishi maisha mengine. Yeye anaandaa maisha mengine kabisa. Natamani nije kuishi kwenye maisha mengine.
Yeah.
Natamani kuwa msanii mkubwa, nifanye mambo makubwa kimataifa, kidunia kwa ujumla, lakini natamani kuna stage ikifika nione hapa kuna nitosha.
Mm.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Iko ni kitu kikubwa ambacho mama yangu anatamani kuja kukishuhudia.
Mm.
Yani anatamani hata akitokea yeye katangulia, ila natakiwa nifahamu kwamba kuna siku natakiwa niachane na maisha ya muziki, anataka nione nikifanya vitu vingine kabisa.
Yeah. Okay.
Kwa nimemwahidi hilo pia, kwa nafanya nini na nini.
Mm.
Unajua mimi kuna kipindi nilitiaga misuko.
Eh.
Nilikuwa nasukaga nikaendaga nyumbani.
Mama aliwaka sana.
Sana.
Mambo gani haya?
Ananiambia naomba usije tena ukiwa umesuka huko.
Ah.
Kama utasuka suka huko fanya vitu vyako, kija huko nyoa. Sawa. Kwa sababu nikiwa naenda nyumbani lazima nitie kofia kwanza.
Okay.
Kwa sababu bi mkubwa wangu anapenda nikiimba, anapenda nikinisikia nimeimba. Kuna apendi tu nipitilize, yani kuna baadhi ya vitu nipitilize.
Yeah.
Ndio maana kuna utofauti kidogo. Mimi mama yangu nikwambia nyimbo zake anazozipenda za kwangu mimi hazizidi mbili.
Chache.
Mbili tu. Tofauti na babangu.
Ipi?
Babangu yeye anapenda tu muziki, ana enjoy yeye.
Yeah.
Yani mtu wa mimi mamangu anapenda shida na wimbo wangu ule nilikuwa naimba sio natoka kwetu Kibiti sio na nini.
Ana vibe na ngoma yote.
Upo kwenye life story, life short video yangu ile.
Aha. Yeah.
Anapenda na haijakaa sawa.
Zingine
Hizo nyingine anapenda tu kwa sababu anaona watu wanapenda.
Na ukiangalia hizo nyimbo zote maudhui yake hajakaa
yeah.
Yeah, yani ndo anapenda hizo.
kiujana ujana sana.
Nyimbo za kimaadili zile.
Maadili sana yeye.
Kwa
Naelewa, inaeleweka kwa.
kuna namna akiwa anahitaji mchele, anaweza kaniambia, "Vipi baba?
Mm.
Mimi nataka niende kutembelea sijui mahindi yangu. Au ndo haijakaa sawa." Yaani lazima aniwekee hivyo. Hadi leo naambia mama haijakaa sawa mwaka huu jamani, nyimbo 2021. Kwa hiyo yani unaona kabisa ni kiasi gani ana nyimbo yake ambayo yeye ameichagua kuipenda.
Ah.
So nataka nafanya muziki lakini Mungu akinijalia inshallah na imani atanipokelea dua zangu.
Mm.
Kuna maisha mengine je kuyaishi ambayo nitakuwa naishi vizuri kabisa kwa amani.
Yeah.
Kheri na mimi zipo, naishi na watu tofauti tofauti kabisa.
Kwa hiyo umetuahidi kwamba next time unakuja kwenye interview utakuwa pengine inaweza ikawa mwaka mmoja baadaye au ni kuwafanya interview kubwa kama hivi.
Kabisa.
Kule ulikokuandaa kule patakuwa pamesha kuna jambo hili.
Nitakwambia bwana Brother Sky, sasa kuna hili na hili, na Mungu kama akitupa uhai na nguvu basi tunaweza tukafanyia huko.
Ya kweli.
Nikamwambia Brother Sky mtwende huko tukazungumzie huko.
Hebu tufunge safari.
Yeah. No.
Ah, see, kila la heri.
Hongera sana mzee.
Asante sana.
Kwa hiyo investment tayari tunaona wewe unapenda real estate, vitu ardhi zaidi.
Yeah.
Hapa mjini una interest ya kufanya kitu?
Nazo.
Ha?
Na kiwanja Tegeta na Mbweni kule.
Okay.
Kigamboni. Huko bado hatujamalizana vizuri, kuna watu wangu wanashughulikia.
Yeah. Okay.
Ila huko kwetu kusini ndo uniambii kitu.
Okay, uko unanunua kama una akili nzuri.
Au huko nyumbani tena, kwa sababu si nyumbani.
Yeah.
Kwani huko na uniambii kitu. Kama babangu ambaye kusanya hivi, usichoke kusanya. Mimi napapenda sana Tanga. Sijui kwa nini, ila na mapenzi napo sana.
Ah, okay.
Namna watu wa kule wanavyoishi, ukarimu. Napenda sana. Mimi napenda sana sehemu ambayo yenye watu wanaishi kwa ukarimu, kwa upendo.
Yeah. Tanga hiyo umeiona hiyo.
Na wanapendana sana.
Yeah.
Tanga, Zanzibar, Mbweni kule ninapokaa.
Yeah.
Mimi nimehamia Mbweni mwaka 2019 sikosei. Hadi leo sijahama.
Umepapenda.
Yaani napapenda sana. Imagine mimi naishi Mbweni lakini naweza nikaenda uwanjani kucheza mpira.
Yeah.
Yaani kwa hivi nilivyo, kuna uwanja naenda nacheza mpira na enjoy, narudi nyumbani kulala. Na watu na timu za mpira wa miguu ambazo na support, watu wanakuja bwana tu support.
Ah.
Very comfortable kwa sababu namna ya watu navyoishi.
Yeah.
Natoka nyumbani naenda kujumuika na Waislamu wenzangu Ijumaa tunaswali pamoja msikitini.
Kuna wakati wa Eid ulikuwa unagawa pia msaada pale.
Sasa mara nyingi sana zile tunazogawa mchana kwenye Eid ni vitu ambavyo labda vilibakia usiku, maana Eid sadaka yake tunafanya usiku.
Okay. Ah, kwa hiyo vingine hatuvioni.
Inakuwaga ni usiku. Kwa vinavyokuwa tumeshindwa kumaliza usiku, asubuhi yake ndo tunagawa. Yaani faradhi zake, yani wanasema sunna yake unatakiwa ufanye usiku ili watu wanavolala wanajua tayari wana chakula kesho.
Okay. Yeah. Oh, yeah. Makes sense.
Yani sio mtu alale awazee kesho nitakula nini. Kwa hiyo sisi tukitoka uswali magharibi pale, ile adhana ya kutangazwa kwamba tayari sikukuu imeshaingia, muadhini anaadhini kule, baada ya swala magharibi watu wanamaliza kufutari chungu cha mwisho.
Yeah.
Kwa hiyo tunapita na vyakula tunasambaza kwenye nyumba tofauti tofauti, kila nyumba ambayo tunajua ina uhitaji.
Okay.
Na uzuri tayari tuna na wenyeji na mashekhe kule ambao wanawafahamu tayari, wamenitengenezea mzunguko mzuri ambao wanajua familia hii na hii na hii ina uhitaji.
Ah. Yeah.
Kwa hiyo nawachukuaga marafiki zangu na sambaza.
Ah.
Kidhaa tunatakiwa utoe kutokana na idadi ya watu wanaokutegemea. Hasa mimi kwa sababu namshukuru Mungu kidogo kipato kinapatikana. Kwa hiyo naonaga nifanye zaidi kwa sababu naweza nikawa nategemewa na wachache na wanaohitaji msaada ni wengi.
Yeah.
Kwa hiyo bora nitoe kwa kima ambacho najua Mwenyezi Mungu kanijalia.
Okay.
Yeah.
Wow, Mungu akubariki sana. Lakini pamoja na hivyo hatuachi mzee kujilipua mzee kama hapa kifuani eh?
Bwana
Sasa siku ile hivi vimekuja uliruka live. Jamaa mwenyewe alisafiri kutoka UK eh?
Ndio.
Okay.
Brian.
Bana, ile hapa hatari sana hii. How much is that? Shingapi?
Hizi bwana Brother Sky, sitaki kuambia kiuongo. Pesa nyingi sana.
Okay.
Pesa nyingi sana, pesa ambazo nikisema nizungumze hapa nitaonekana.
Zito.
Nikisema nizungumze nitaonekana naye kaanza mashauzi.
Yeah.
Unaelewa? Kwa ni pesa nyingi sana kwenye kukua kwetu, tunajaribu kukaa twende sawa na wenzetu. Tujibrand.
Kiufupi nyumba zimelala kifuani.
Nyumba zimelala kifuani eh? Na gari za kutosha.
Tunajibrand. Tunajaribu kujibrand ili tuwe wa kisasa.
Sio kinyonge sana.
Sio kinyonge.
Yeah.
Ila namshukuru Mungu sio kinyonge, ni pesa nzuri ambayo ningeweza kufanyia vitu vingi vikubwa tu, lakini nilijaribu kutaka uhalisia wa mziki wangu ninavyoenda niende nao sambamba.
Yeah.
Nisionekane niko nyuma, unaye yuko nyuma.
Yeah.
Haitaki kuwa hivyo.
Okay.
Namshukuru Mungu.
Kwa hela nyingi. Sasa Mporuka live. Otile Brown aliziponda hizi akasema kwamba kuna sentence hapa alisema kwamba
Nakumbuka. Otile my brother.
msijitape na vyeni feki, punguzeni mabati kwenye shingo. Akasema hizi ni feki hizi.
Otile bwana ule kakaangu ule. Namheshimu sana sana sana. Sana nasikizaga pia miziki yake.
Yeah.
Hatujai kuwa na shida before. Tulitakiwa tufanye collab muda mrefu sana.
Okay.
Mwaka gani?
Kama 2018, 19 au kama sio 20. Alinicheki DM akaniambia kweli bwana tunaweza tukafanya, alinicheki tufanye kazi.
Yeah.
Nikamwelekeza tu utaratibu. Mara nyingi si wasanii bwana, ukimpa utaratibu msanii mwenzako anaona kama
Kama unamkaa kumkataa hivi.
sasa kitu kibaya.
Alafu yeye akijiona ni mkubwa na nini. Yeah.
Sasa kitu kibaya zaidi, mimi na yeye hatujawahi kuonekana kwenye namna ambayo labda tuna ushikaji. Kwa hiyo kuna namna nashindwa kurepresent kama mshikaji wangu.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna mtu yeah.
Ah, ofisini yani. Okay.
Yaani kuna namna unajua nikisema bwana da wakuu nimekuja bwana na rafiki yangu bwana anaitwa Ivra, yule ambaye ananifanyaga back vocal bwana, sasa hivi kapata management.
Yeah.
Management yake bwana ipo tayari kufanya hichi na hichi na hichi, ila wanaomba nifanye collab na naye ili nimsukume kidogo. Unajua ndugu yangu ni rahisi sana ofisi kuni wanaelewa, wananiona naye nasafiri naye.
Yeah. Kwa sababu anaelewa, anaona. Yeah.
Kuna muda hadi kwenye tiketi zangu za safari unamwona naye yupo, kwamba huyu tupo naye.
Sawa sawa.
Kuna watu wengine ambao sio wanangu, kwa kuna namna ukirepresent wanaona wanao umeanza lini? Sio, naelewa. Kwa hatukuweza kufanikisha. Japokuwa mimi naamini kuna siku tutafanya collab mimi na Otile. Yaani naamini na itakuwa nyimbo nzuri sana.
Yeah.
Juzi Hanscana alinigusia mwana Otile kaja hapa kakuulizia amekuja kufanya ngoma na Rayvanny. Nikamwambia poa basi kama atakuwa around tunakutana. Yaani mimi sinaga noma kwa sababu si kwenye miziki tunaelewa hao. Ukifanya hichi na mwenzako akifanya hichi naye anaondoka kwenye nafasi yake analia ndizi.
Yeah.
Ukitaka eti wewe umefanya hichi mtu akae kimya. Yaani kuna vitu lazima viwepo, ndo miziki nataka hivyo. Japokuwa sasa mimi nakwepa sana hayo mambo. Kwa kinachokera hicho pia kwa mimi nakwepa. So mara kwanza nakumbuka kuna siku alisema mimi pia nimeiba wimbo.
Ah, unaona sasa.
Nilikuwa nimetoa wimbo mimi na Zuchu, For Your Love. Akasema umeiba wimbo sio nini? Mimi siwezi, yani sijawahi, sikumbuki hata kama kuna siku nishawahi kuiba wimbo.
Na hivyo vitu havikusumbui.
Kawaida sasa ndo nasema muziki.
Yeah.
Yaani kwenye muziki kuna mambo. Unajua muziki kwenye melody moja kuna melody zaidi ya 100. Ushakusikiza nyimbo ukasema mbona nyimbo hii kama nyimbo fulani?
Si ndio yeye alisema ambao huo wimbo anaozungumzia Otile, si ndio amefanya na Jovio? Itakuwa ndio huo.
Nafikiri ndio huo.
Yeah.
Yaani unaweza ukasikia kitu sema mbona kana nimesikia kwenye kitu fulani? Kwa sababu melody moja inatoa zaidi ya billions melodies kwenye muziki. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye hajapata kujua deeply about music anashindwa kuelewa kwamba hapa hiki na hiki kinakutana kwenye namna hii, kama chords za muziki. Yani kuna kodi ukipigiwa unasikia kabisa hii mbona kama shetani. Mde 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 mde. Kuna nyimbo nyingi unasikia hivi, ndio maana kuna nyimbo zinakutana, sio kwa sababu watu wanakopi, hapana. Muziki yani, kwanza ukiambiwa mfumo wa kodi za muziki ziko tano tu by the sky. A B C D E F G. Kwa hiyo kuna G minor, G flat, G major, G ndio zipo, lakini ziko tano tu.
Yeah.
Kweli kwenye hizo tano kila mtu atatoa cha kwake peke yake?
Hakuna. Lazima kuna sehemu utapita ita sound tu na zingine.
Haiwezekani. Zita sound zinafanana.
Yeah.
Yeah.
Sio nyimbo za kibongo, hata nyimbo za kizungu. Kuna namna utasikia nyimbo fulani, mbona ikaa nyimbo fulani. Kwa ni muziki kwa sababu kodi za muziki ni zile zile. Yaani kodi zinakuwaga ni zile zile, ila wewe utaimba kitu chako tofauti. Yeah, ndo muziki.
Okay. Kwa hiyo no hard feeling na bwana Otile.
Sina kabisa. Sina kabisa mwana. Sina kabisa yani. Mimi sinaga ya mambo kabisa. Na nikisema hivi ujue nimemaanisha kakangu ya.
Yeah. Yeah, but nadhani kwa sababu uimbaji wa Otile sijua ni mtu wa pwani pia, ana uandishi wake mzuri, itakuwa proper
Wakikutana itakuwa yeah, itakuwa
Kitu kizuri sana
yani.
noma sana.
Sana.
Yeah.
Itatutengenezea mazingira mazuri tena na watu wetu wa Kenya.
Yeah.
Tutabasti. Tutapata wakati mzuri.
Alafu pia Otile, I think Otile ndio msanii wa Kenya anayekuja sana Tanzania.
Kwa sababu ya uimbaji wake pia.
Sana. Namuona pia ana shoot sana huko ya.
And I shoot sana na Skana. Skana ni mwanae sana.
Msanii mzuri sana, anaimba vizuri sana.
Yeah.
Yeah. I say bana, imekuwa wakati mzuri sana MBOSSO.
Nashukuru sana, sana sana.
Na furahi kwamba umetutembelea leo. So next time tukikutana tena kutakuwa kuna masuala magoroto type of thing.
Nashukuru sana.
Au sio?
Hapana.
Magoroto kind of thing.
Tutaongea zaidi.
Najua tutakuwa na vitu vingi sana sana.
All the best mzee.
Nashukuru sana.
Najua umeinspire pia hata watu wengine, hata wasanii wengine pia ambao labda hawajui kwamba okay, kumbe punguza kufanya vitu fulani, niwekeze zaidi kwenye vitu vya msingi na zaidi kama wanavyofanya, na hata wengine watu wa kawaida, utakuwa umetoa inspiration kubwa sana.
Yeah. Kweli.
Lakini thank you so much mzee, kwa kuendelea kutuburudisha mzee na kutupa mawe, lakini pia kuendelea kuwa humble siku zote, au sio mwanangu?
Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Mimi nashukuru sana. Tukikutana hivi ni uhai ujue.
Yeah man.
Kwa sababu kuna wengine tulikuwa nao mwaka jana, mwaka juzi hatujakutana nao tena.
Yeah.
Kwa hiyo tukikutana hivi tunatakiwa pia tumshukuru Mungu, tunapata uhai, tunaendelea kufanya kazi. Mimi nashukuru kwa kuendelea kusupport muziki wangu kwa sababu
Yeah man.
Ni mara chache sana wasanii kugundua kama kuna umuhimu wa media, online TVs, radio station tofauti tofauti yani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kuwa sehemu ya kusupport muziki na habari yangu.
Shukran sana.
Kitendo cha kunifanyia interview kwa hapa inapowafikia mashabiki zangu tayari ushanisupport.
Yeah, man.
Yo, sio kama nakuja hapa nakulipa, mimi sikulipi chochote kakangu Fred. Mimi nitatoa tu.
Ah, wewe unatupa views, unatupeleka mjini.
Mimi kweli.
Si ndio tutakuwa tukulipe wewe. Si unaona Mange anawalipa anasema.
Kweli. Kweli. Ndio tunategemeana naweza.
Yeah, sema msifanye bila kulipwa.
Ndio tunategemeana.
So thank you so much mwanangu.
Asante sana bro. Mungu akubariki sana.
Pamoja sana. Yeah.
Asante.
Asante pia bwana SnS kwa kuwa nasi kwenye mahojiano haya. Hadi wakati mwingine, endelea kusikiliza, endelea kustream ngoma ya MBOSSO mpya inaitwa Umechelewa. Waambie umeionaje, pamoja na projects zingine kibao zinazokuja. Hadi wakati mwingine tena, Chris Flavors, mimi naitwa Sky, kwa heri.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.